Nini ulinilazimisha tusitumie kinga? Ona sasa madhara yake. Nina mimba yako Lemi.
Unasemaje?
Usijifanye hujasikia Lemi. Nimekuambia nina mimba yako.
Ila haya mapenzi yameumiza wengi wengi. Naweza ukapendwa mahali upendeki, unayempenda mpenzi kumbe naye ana mpenzi. Mapenzi hisia, huwezi kimbia mahali unapopenda. Mwili unafosi kwenda, moyo uko pale pale. Usone watu wana deti la nje ya deti, wanapitia mengi. Wengi wanaishi kwa mazoea bila hisia. Unapoteza muda visenta ama kuvuliwa nyeti na wapenzi feki. Ukishagundua ndo unalia.
Mambo vipi mrembo?
Poa.
Subiri kwanza basi. Bila shaka wewe ni mgeni katika mtaa. Mimi naitwa Lemi, sijui mwenzangu naitwa nani?
Liana.
Oh, jina lako zuri sana. Nice to meet you. Nafahamu una haraka sana, lakini ningeomba tubadilishane mawasiliano ili next time tupate wasaa mzuri wa kuweza kuzungumza kama hatujali, maana nina jambo muhimu sana natamani nikwambie.
Sioni kama kuna haja ya kukupatia namba yangu ya simu. Kama tukionana tena, utaniambia hicho unachotaka kusema.
Mbona naanza kukupenda machoni nikikutazama, huwezi kuficha hisia zako, naona naona.
Asante mdogo wangu, karibu kae. Mdogo wangu Rehana, tangu umekuja mjini hapa una wiki sasa, lakini hatujapata muda mzuri wa kuzungumza. Unajua nini mdogo wangu, hili jiji ni kubwa sana na lina mambo mengi sana. Unapaswa kuwa makini mdogo wangu. Hapa sio kama kule mkoani ulipotoka. Kuwa makini sana, hasa hasa hawa vijana wa mtaani wana tabia mbaya, watakuchezea we, mwisho wa siku wakuharibia maisha yako.
Sawa dada, nimekuelewa. Naomba nikutoe hofu katika hili. Sitakuangusha dada yangu. Naomba uniamini.
Sawa mdogo wangu, kama kweli utakuwa umenielewa na ulifanyie kazi. Halafu rafiki yako Pipi alikuja hapa, nikamwambia haupo, lakini ameahidi atakuja kesho.
Sawa dada, haina shida. Alafu mbona mpaka leo haujanionyesha shemeji yangu? Lakini nilivyokuwa kule kijijini, kila siku nilikuwa naongea naye. Natamani sana nimuone.
Kwa natamani kumwona shemeji yako?
Ndiyo, natamani sana kumuona. Au kuna ubaya dada?
Sawa, hakuna ubaya wowote na utamuona, si umemtaka?
Usicheleweshe basi.
Ndo na haraka kiasi hicho mwenzetu? Umenishinda tabia ya mtoto. Alafu nasikia njaa. Umepika kweli kwa mdogo wangu?
Nimepika.
Utakuwa umetisha sana.
Nina muda mchache sana kusikiliza. Haya, ongea.
Asante sana kwa kunipatia nafasi hii. Na hata hivyo najiona mtu mwenye bahati kubwa sana kukutana na wewe tena. Liana, nafahamu kwamba tuna muda mchache sana tangu tufahamiane, lakini siku zote moyo hauchagui dakika, saa wala siku ya kupenda. Liana, nahitaji niweze kuwa mwenyeji wako hapa mtaani, na kuahidi nitakujali na nitakuthamini endapo utanikubalia ombi langu.
Unajua bado sikuelewi. Unazungumzia kitu gani?
Namaanisha nakupenda
Hey, yelele mama.
Kwa sasa sifikirii kuingia kwenye mahusiano. Kama ulikuwa na hilo tu, mimi siko tayari. Nikutakie muda mwema.
Liana. Kuwa na moyo wa huruma basi. Naomba nifikirie. Mimi namaanisha ninachokizungumza juu yako. Nakupenda. Nakupenda kutoka moyoni.
Sometimes nakumiss, nakosa usingizi, nimekuzoea wewe, nami ni wewe ndiye. Good time tukiwa wawili, yatesa yangu akili, nimekuzoea.
Mbona umechelewa sana?
Kuna kijana alinisimamisha hapo nyuma. Yaani amekuwa akinisumbua kila wakati. Anadai eti ananipenda.
Liana, kwa hiyo mtu kukuelezea hisia zake unamwita msumbufu? Kweli?
Mimi namuona kama msumbufu tu. Hana jambo la muhimu la kuniambia.
Kwani anaitwa nani wewe mwanaume?
Jina lake hata sijaliweka kichwani.
Basi wewe sio msumbufu. Kwa hiyo unataka kuniambia wewe maisha yako yote hapa mjini utaishi single tu? Acha kuleta habari zako za mkoani Liana. Hapa ni mjini sasa hivi. Unatakiwa uwe na mwanaume ambaye atakusupport kwenye mambo yako. Funguka.
We nawe hauishiwagi hata maneno ukianza kuongea. Hebu tuondoke, tunachelewa.
Sawa, lakini ndio nishakwambia hivyo.
Babe, nimekusubiri sana. Yaani mpaka nimechoka.
Sorry baby. Kuna mambo nilikuwa naweka sawa kidogo, ndio maana nimechelewa.
Sasa huu muda ambao ulikuwa unaweka mambo yako sawa, shemeji yako naye ametoka hapa ndani.
Na leo tena nimemkosa. Sasa kwa nini asingenisubiri? Au kuna sehemu umemwagiza?
Hapana, nilivyoona kimya na simu hupokei, nikahisi hautawahi kufika. Mi nikamruhusu aende kwa rafiki yake, ila hata usijali, tamuona tu kipenzi.
Sawa, haina shida. Kwa hiyo
Twende basi, nimekumiss mwenzio.
haujanizidi mimi kipenzi changu, nimekumisi zaidi yako.
Kweli.
Yeah.
Sometimes nakumiss, nakosa usingizi, nimekuzoea wewe, nami ni wewe ndiye. Good time tukiwa wawili.
Baby, nashukuru sana kwa kunifurahisha siku ya leo, na kitu pekee ambacho naweza kukuahidi ni kwamba nitakupenda, nitakujali, nitakuthamini na nitakupatia kila hitaji lako kipenzi changu. Sawa?
Sawa baby. Remi, naomba usije ukafikiria kuniumiza.
Kwa sababu mimi moyo wangu wote upo kwako. Na wewe ndio mwanaume wangu wa kwanza.
Usijali kuhusu hilo. Mimi nipo kwa ajili yako. Na kama nilivyokuahidi kwamba sio tu kuwa kwa ajili yako, nitafanya vitu vingi sana kwenye maisha yako. Kwa sababu wewe ni mtoto wa kike, lazima uwe na mtu ambaye amekamilika kwa kila idara. So labda nikuahidi tu, hautakuja kujutia kabisa kuwa na mimi. So
Nakupenda sana Remi.
mimi nakupenda zaidi.
Hey, yelele mama. Yeah, eh, eh, eh.
Pipi, hebu nisikilize basi. Eh? Mbona hutaki kunielewa? Unataka nizungumze kitu gani ili mradi uweze kunielewa? Hmm? Nikufanyia nini ili mradi uweze kujua kama nakupenda kwa dhati?
Nisikilize nikwambie. Maneno yako hayawezi kusaidia chochote. Kiufupi ni kwamba mimi siwezi kudeti na mwanaume ambaye hata nikimwomba hela ya matumizi hawezi kunipatia. Sijui umenielewa?
Hilo mbona sio shida Pipi? Hayo masuala ya pesa yote hufanyika baada ya wewe kunikubalia ombi langu Pipi. Hmm? Ukinikubalia mimi nitapambana kwa ajili yako Pipi.
Sawa, nimekubali.
Umenikubalia kweli?
Oh sweetie, kwako nimefiti, wala haina ubishi.
Yeah, nimekubali.
You're my desire,
Sasa baby, hapa nina shida na 50,000 tu. Kuna mambo nataka nikaweke sawa.
50,000 tena?
Hujasikia au?
Sawa, nimekuelewa, ila ningeomba unipatie muda kidogo tu niweze kukupatia hiyo pesa.
Ndio maana nikasema sideti na wanaume ambao ni masharobaro. Yaani nimekuomba 50,000 tu unashindwa kunipa. Utaweza kunihudumia wewe? Sasa nisikilize. Popote ambapo utaniona, kunisimamisha tu lazima uwe na shilingi 10,000. Kunisalimia pia uwe na 10,000. Na chochote utakachohitaji kutoka kwangu utatakiwa uwe na hela. Sijui umenielewa?
Umetoka wapi usiku huu? Na kwa nini simu yako ilikuwa haipatikani?
Dada, nilikuwa kwa Pipi. Si unajua hapa mtaani mimi ni mgeni. Nitaenda wapi zaidi ya kwa Pipi?
Unandanganya. Unasema ulikuwa kwa Pipi wakati Pipi alikuja hapa kukuulizia. Niambie ukweli. Usinifiche. Ulikuwa wapi?
Dada, kweli mimi nilikuwa kwa Pipi, lakini tulipishana tu njiani. Wakati mimi naenda kwake, yeye alikuwa anakuja huku. Lakini alivyorudi alinikuta namsubiria nyumbani kwake.
Nenda jikoni ukaandae chakula. Shemeji yako yupo nje.
Sawa dada.
Nakupenda sana baba yangu. Hakika wewe unajua sana kuninogesha.
Usijali Penina, Mimi nipo kwa ajili yako. Alafu wakati nafika hapa kuna kelele nilikuwa nasikia jikoni. Vipi? Ni ndugu yako huyo?
Ndiyo, ni ndugu yangu, yupo jikoni anaandaa chakula.
Oh. Nadhani leo ni siku ya bahati sana, maana natamani niweze kumfahamu shemeji yangu.
Hata usijali kipenzi changu, utamuona tu. Acha tuendelee kuenjoy babangu.
Wewe tena. Mimi nadhani kwa leo tuishie hapa, maana naona kabisa mwili wangu uko sawa, ila nakuahidi kwa kesho tutaenjoy sana kwa sana sasa.
Mimi sitaki bwana, mbona hii sio kawaida yako? Au siku hizi unanichiti?
Baby, ndo umefikia huko? Naanzaje kukusaliti sasa? Naomba unielewe basi, leo mimi siko sawa. Mwenyewe unanifahamu vizuri sana. Kama nikiwa niko sawa, tuna enjoy, tunafanya kila kitu. Naomba unielewe kipenzi changu kwamba leo siko sawa. Sawa.
Yanatesa mapenzi, yanauma mapenzi, yanatesa mapenzi.
Sweetheart. Lakini mbona unashindwa kumuelewa? Eh? Babe.
Yanatesa mapenzi, yanauma mapenzi, yanatesa mapenzi, yanauma mapenzi, yanatesa mapenzi.
Pipi, kwa nini ulifika nyumbani bila hata kunipa taarifa?
Na wewe mbona uliondoka bila hata kunipanga? Mimi nilijua upo kwako ndo maana nikafika kukusalimia.
Yaani shoga yangu, jana kiliwaka pale nyumbani. Japokuwa nilijitetea, lakini nusu ni haribu.
Pole sana shoga yangu. Lakini nina uhakika ulienda kwa yule mkaka, si ndio?
Yaani hauwezi amini Pipi. Yaani sasa hivi kila wakati natamani kuwa karibu yake.
Na hapo bado. Yaani itafika hatua mpaka utakuwa unamtaja mbele ya dada yako.
We, siwezi kufanya kitu kama hiko. Dada alivyokuwa hapendi mimi kuniona nikiwa na mwanaume, siwezi kabisa.
Lakini sasa itabidi akubali tu. Maana wewe sasa hivi ushakuwa mkubwa. Unadhani atakuzuia hivyo kila siku?
Yaani wewe acha. Maana sasa hivi naona kabisa harufu inanukia nukia ya kuolewa.
Basi sawa. Kwa hiyo umesema ndani ya miezi 3 ni 600,000, si ndio?
Ndio dada, na ninakuhakikishia baada ya hiyo miezi 3 atakuwa ameshajua kila kitu.
Basi sawa, nitashukuru sana, na kesho nitakuja naye ofisini kwako ili niweze kufanya malipo, na kesho kutwa aanze mafunzo.
Hata halina shida. Karibuni sana.
Basi sawa, mi acha niondoke, tutawasiliana kesho.
Sometimes nakumi.
Remi, mwenzio sasa hivi najikuta na kuwaza kila wakati. Natamani muda wote niwe na wewe. Sitamani uwe mbali yangu kabisa.
Au nisidi mimi Liana. Yaani hivyo ambavyo unajisikia wewe, mimi ni mara 10 yake. Na yote ni kwa sababu nakupenda sana kipenzi changu.
Sawa, lakini baby, una malengo gani na mimi mpaka sasa?
Liana, hayo tulishaongea. Mimi lazima nikuoe kipenzi changu ili tuweze kuishi kwa amani kwenye maisha yetu.
Sawa baby, ila mimi naona kuchelewa tu.
Usijali Liana. Alafu mpaka sasa hivi hujaniambia wapi umefikia. Umefikia wapi Liana?
Usijali. Wewe weka mazingira yako sawa ya kunichukua. Alafu baada ya hapo utapafahamu wapi naishi. Sio mbali na hapa. Ukishakamilisha mambo yako, mimi ndo nitaenda kumwambia dada ili ukija pale nyumbani iwe kwa ajili ya ndoa tu.
No. Dada yako anaonekana hataki masiala kabisa eh? Lakini usiwaze, mimi nitafanya kila kitu kiweze kuwa sawa.
Baada ya hapo nitakwambia ili niweze kufika nyumbani kwenu, niweze kukuoa kipenzi changu. Ah?
Nitafurahi sana baby. Si unajua jinsi gani ninavyokupenda.
Nafahamu kipenzi changu, mimi nakupenda zaidi yako.
Sometimes nakumiss, nakosa usingizi, nimekuzoea wewe, nami ni wewe ndiye.
Mdogo wangu, leo nina habari njema.
Habari ipi hiyo dada?
Ni kuhusiana na ile kazi ya ushonaji, na tayari nimeshaongea na fundi mkuu, hivyo kesho nitakupeleka ili niweze kufanya malipo, then kesho kutwa uanze mafunzo rasmi.
Jamani dada, unasema kweli?
Yeah. Nimeona bora sasa hivi na ujishughulishe, uache kuzurura mtaani ovyo.
Kwa hiyo dada, mi nimeshakuwa mzurulaji tena.
Wewe jioni unazurura wewe kila siku kwa pipi.
Sawa dada, asante sana kwa kunipambania. Naahidi sitokuangusha.
Usijali mdogo wangu, hiyo ndio nafasi yangu kwako, kuhakikisha unapambania maisha yako. Una ujauzito Rihanna? Huu ujauzito ni wa nani?
Naomba unisamehe dada, nisamehe.
Rihanna, naomba uniambie, huu ujauzito ni wa nani? Naongea na wewe. Ujauzito ni wa nani huu?
Naomba unisamehe dada, nakuomba, niko chini ya miguu yako, nisamehe.
Rihanna, haunielewi? Nimekuuliza huu ujauzito ni wa nani? Ah, hauwezi kuongea, si ndio? Naomba utangulie, twende kwa huyo mpuuzi aliyekupa ujauzito. Rihanna, naongea na wewe, naona hunielewi. Twende, nimesema.
Ona chuma iko mzee.
Oya oya, bonge eish, bonge moja la toto. Hivi mwanangu, watoto wakali wakali unapataga wapi mzee? Hmm? Maana mimi kila ninavyojitahidi kufanya mzee wangu wananitolea hivi, wananitolea hivi, au mimi siwavutii, au nyie kuna kambinu mbinu mnakifanya mwanangu? Nipe basi mwanangu madini hayo.
Shida nyota kaka, itakuwa nyota yako ni ya nge mwanangu, ndio maana upendo na watoto wakali kama hawa. Kwa hiyo tafuta namna ya kufanya kaka.
Basi nifanyie mpango basi hata kwenye hiyo pisi ambayo umenionyesha hapa ndugu yangu, unistiri na mimi eh?
Kasa mnazingua kinoma yani. Yaani mpaka nafika hatua na kuonesha it means kwamba huyo demu shapita naye tayari. Alafu wewe kuna demu ulisema unamfuatilia. Umefikia wapi mpaka sasa hivi?
Ah, wa kile kidemu jau rafiki yangu, kila nikikutana naye nikimsimamisha tu 10,000, nikimsalimia 10,000, nikiongea naye chochote shilingi 10,000.
Eh? Eh?
Hapo tena mambo mengine sijazungumza, pia nataka 10,000.
Wakaisa muone mieusho huyo jau. Umeona mimi mwenzio Kaisa? Mademu wangu wote wamenyoka hivi. Hawapingi hata kidogo. Sasa unakuwa na mademu ambao hawaeleweki huko mtaani, una nyota ya nge mwanangu wewe.
Au sio?
Eh.
Wewe nyota yangu mwanangu nakataliwa na mademu.
Ciao.
Halo. Naomba uje hapa tulipokutana jana. Mimi niko sawa bwana, njoo. Bwana, mimi sitaki chochote, naomba uje. Dada, mwanaume mwenyewe ndo huyu hapa.
Yanaumizaga kishenzi, ukiyafosi mapenzi haya haya, mapenzi haya haya, mapenzi haya haya, mapenzi.
Ina maana kumbe ulikuwa unanichanganya mimi na mdogo wangu. Remi, huyu ni mdogo wangu, huyu ni mdogo wangu Remi. Kumbe ulikuwa una date na mdogo wangu pia, si ndio? Remi, kumbe mimi ni mpumbavu. Kumbe ni mwanaume mshenzi namna hii, si ndio? Najuta, najuta kwa nini nilikuamini mwanaume mshenzi kama wewe.
Dunia na mengi yamepita mengi toka enzi, ila haya mapenzi yameumiza wengi wengi. Naweza ukapendwa mahali upendeki, unayempenda mpenzi kumbe naye ana mpenzi. Mapenzi hisia, huwezi kimbia mahali unapopenda. Mwili unafosi kwenda, moyo uko pale pale. Usone watu wana deti la nje ya deti, wanapitia mengi, wengi wanaishi kwa mazoea bila hisia. Unapoteza muda visenta ama kuvuliwa nyeti na wapenzi feki. Ukishagundua ndo unalia. Yanatesa mapenzi, yanauma mapenzi, yanatesa mapenzi, yanauma mapenzi, yanatesa mapenzi. Dunia na mengi yamepita mengi toka enzi, ila haya mapenzi yameumiza wengi wengi. Naweza ukapendwa mahali upendeki, unayempenda mpenzi kumbe naye ana mpenzi. Mapenzi hisia, huwezi kimbia mahali unapopenda. Mwili unafosi kwenda, moyo uko pale pale. Usone watu wana deti la nje ya deti, wanapitia mengi, wengi wanaishi kwa mazoea bila hisia. Unapoteza muda visenta ama kuvuliwa nyeti na wapenzi feki. Ukishagundua.